Jamani, ninayempigia simu ni mwanahabari, ni entertainer par excellence. Umemsikia sana akitajwa ndani ya maskani. Huyu ni mtoto wa kike ambaye mchezo anaujua, ni Flem MC mwingine mnoma sana, Flem MC mwingine hatari sana. Anapiga kazi ajab sana. Tulikuwa naye pale CBD siku ya tarehe 11 ambapo historia iliandikwa, wakati ambapo TV47 ilipata mageuzi, taswira mpya. Mtoto wa kike anafanya kazi katika TV47 na ipo chini ya mwamvuli wa Cape Media. Namkalisha Nancy Kimuyu. Wazazi wake walipomleta ulimwenguni walimpa jina hilo, lakini alivyokuja Nairobi na kuanza kutafuta akajipatia jina la Bancy. Ndiye namkalisha siku ya leo kwenye kiti chetu cha hii si ya kusahau. Yaani leo ni siku ambayo mtamsikia kwa mara ya kwanza ndani ya Radio 47 akihojiwa. Amezoea kuhoji wenzake, leo ni siku yake ya kuhojiwa. Namtafuta Bancy Kimuyu.
Hello.
Bancy Kimuyu,
Sasa
fit sana, mambo
poa sana.
mzima?
Mzima kabisa, labda wewe.
Mimi niko fiti jamani. Mbaruk Mwalimu, Radio 47 na upo live.
Nakusikiza, nipatie baba. Unasemaje?
Hey, jamani nimekumisi I say.
Siku mingi siku hizi hata uniwekei hata na ya kutoa.
Makosa sana jamani, hujataka tu. Si unajua mimi kazi yangu ni kukukotesha tu. Leo utaokota mama.
Sawa, nangoja.
Unangoja eh?
Isikuwe ni kusema tu, ikuwe ni kusema na kutenda.
Si unajua mimi nasemaga na kutenda, ama mimi nasemaga tu bure.
Unasema ukitenda.
Asante sana. Kitengo kinaitwa hii si ya kusahau, ambapo tunapigia Mkenya simu, anatuambia incident moja kwenye maisha yake ambayo hawezi kusahau.
Aha.
Ndio.
Unajua umesema hivyo nikaanza tu kucheka.
Kwa nini?
Kuna yenye sina ya kusahau. Ushaikaribisha Nairobi.
Ehe.
Basi kuna msanii nilikuwa nimemkrashia vibaya sana.
Msanii umemkrashia vibaya sana.
Nilikuwa nimempenda sana.
Ehe.
Rafiki yangu akaniambia niko na namba ya msanii nimetumiwa na rafiki yangu fulani.
Ndio.
Nikachukua namba, nikaona kwenye page yake ana advertise wanauza merchandise, anauza merchandise za brand yake.
Okay. Ndio.
Nikachukua namba nikasave.
Okay.
Nikamtext nikamwambia mimi ni fulani ni fulani, naongea na fulani. Nikakuwa nimemfollow kwenye Instagram.
Ndio.
Akaniambia sawa basi hii merchandise ni 3,000.
Naam.
Utanitumia tu down payment, alafu as soon as you pay down payment nitakutumia.
Ehe, utapata mzigo.
Hata utapata, mimi mwenyewe ndo nitakuletea ndo tupatane. Mimi nishafurahi nasema naenda kupatana na msanii ambaye napenda.
Ukasema mambo ni mwejeje.
Hii na yeye ni mbaya, siwezi lalia chance.
Ehe.
Nikamtumia 1500.
Okay.
Hiyo sasa ilikuwa ni 3,000.
Naam.
Nimemtumia 1500, amesema nimepokea, mnataka nikuletee lini na wapi? Juu nitadeliver personally.
Okay. Ndio.
Nikamwambia nilete tu hapo kwa ofisi hapo Muthaiga, ndachukua.
Naam. Ndio.
Tukasema ni Friday, itakuwa ni sawa.
Okay.
Nimesema sawa, Friday imefika, nampigia simu ananiambia oh, ningojee saa 8 nitakuwa hapo.
Naam.
Saa 8 imefika, hajafika.
Ehe.
Nimemtext 5 jioni, amesema leo imeshindikana. The next day naona Nairobi Gossip wamepost, wanasema huyu msanii amesema kuna page ambayo ina impersonate
Ehe. Ehe. Ah.
inakulia watu pesa.
Ehe.
Nani alikuwa anafuata hiyo page? Mimi.
Bancy.
Nimekaribishwa Nairobi, nimekoniwa 1500 mpaka leo sitawahi sahau.
Jamani.
Msanii mwenyewe patana naye na sitakwambia ni nani Mbaru.
Hebu niambie jamani.
Ah, ah, hizo ni za ndani,
Ah, niambie, nitazima mic.
lakini hiyo sitasahau.
Eh.
Sitakwambia ni nani, lakini hiyo ni kitu ambayo sitaisahau. That is the first and only time ambayo nishai koniwa. Sijawahi koniwa tena, lakini ndasema nilikaribishwa Nairobi, hata kama mimi ni msichana wa Nairobi.
Ehe. Nikuulize Bancy,
Aha,
wakati ulikuwa unajua hii merchandise italetwa na msanii mwenyewe, what was running through kwenye mind yako?
aha. Chenye ilikuwa kwa akili yangu ni huyu msanii ataniona, aone vile mi ni mrembo, vile nimeiva.
Ehe.
Kwanza akijua pia mimi ni mtangazaji kivyangu.
FMC moja hatari.
Bili imeivana, mi nimeenda na msanii nyumbani.
Haki ya Mungu. Mungu naye ni nani?
Ai, ni mbaya,
Anakwambia niko kadi.
niko gani? Faruk, hebu niweke hiyo 1500 uniambie pole jameni, peke yake, hata usiweke ya kutoa.
Hiyo tu peke yake. Utaokota mam, utaokota.
Ni sawa, inakubalika.
Thank you so much mazee Bancy kwa kuongea na sisi. Unajua leo ndio nimejua kwamba unaitwaga Nancy.
Aha. Umejulia wapi na hujaniwekea pesa?
Ah, mimi sijai kuwekea pesa Bancy.
Sasa hiyo ni mambo gani unasema? Nani anaitwa Nancy? Mi naitwa Bancy Nancy. Lazima ushikanishe zote mbili. Bancy Nancy, sio Nancy peke yake, Bancy Nancy.
Nikwambie kitu.
Niambie.
Yani you don't look like Nancy at all.
Nakaa nani?
Unakaa Bancy.
Ni kweli, ni kweli. Na unajua ndio nikae Bancy, kuna pesa ya town inafanya nakaa hivyo.
Eh. Ndio. Haki ya Mungu. Unasema kuna watu wanapata tabu mahali, wanawekewa maji pale KNH.
Ndio hivyo. Kuna watu wanashughulika. Mimi si deal na watu understanding.
Unasema baby girl treatment, passenger princess.
Na deal na watu wana pesa zao, si pesa za wazazi.
Asante mama. Sijui kama Bili amesikia hiyo.
Vile anatajifanya hajasikia.
Asante sana Bancy kwa kuongea na mimi ndani ya Radio 47.
Asante bado. Naweka sasa pia hadi ya kutoa.
Ah, itafika. Ya kutoa inafika sasa hivi.
Asante.
Anaitwa Bancy Kimuyu. Anakuambia kwamba alikaribishwa Nairobi. Uzuri alikaribishwa kwa shilingi 1500. Kuna wengine kama sisi, tuulizeni tulikaribishwa na ngapi? Ukipata mahali njoo tukulipe, na hii si ya kusahau.